Tunaenda katika simulizi yetu ambayo inaitwa kwa jina la Shazma My Destiny, sehemu ya kwanza. Tutaanza kama ifuatavyo. Wow, mjengo mzuri huu kweli, watu wana pesa bwana. Alikuwa ni binti mmoja aitwaye Shazma, anaongea huku anashangaa shangaa. Mama, lakini kwa nini umenileta hapa leo? Kwani Shadia hajakwambia kwamba leo unakuja kufanya interview? Angalia resume yako hii hapa, tumekuandalia Shazma. Shazma alichukua na kuanza kuangalia. Alikuwa amejaziwa fomu ya kuomba kuwa assistant wa bosi. Shazma alishangaa, ha, lakini mama, mimi sitaki kuwa mfanyakazi wa huyo mwanaume kipofu. Nitafanya naye kazi vipi? We mtoto, usitaki kunichanganya hapa. Tena usivuruge akili yangu kabisa. Hujui nimepambana vipi mpaka nimefanikiwa. Sasa utake usitake, utaenda kwenye hiyo interview na ni lazima upate hiyo kazi. Aliongea mama Shazma huku akimvuta mkono, wakapanda kwenye lifti kuelekea ofisi ya kufanya interview. Walipokuwa kwenye lifti, alitoa lipstick na kuanza kumpaka Shazma mdomoni huku akimwambia, unaenda kuwa mfanyakazi wa CEO, mshahara wako utakuwa mkubwa. Mimi hali yangu imeyumba, nataka pesa kwa ajili ya matumizi yangu na Shadia. Shazma alivuta mdomo tu, maana hakupenda kufanya hiyo kazi. Sasa unanipakapaka mimi lipstick ya nini? Haijalishi nitapaka makeup kiasi gani. Huyo bosi ni kipofu, hana analoona, haina hata haja mtu kuvaa akapendeza kwenda kwenye interview ya bosi kipofu. Muda wote huo mama Shazma alikuwa akimkata tu jicho. Na nyuma yao katika lifti kilikuwa na vijana wawili waliovalia suti nyeusi. Walimwangalia wakabaki kuangaliana. Mama yake akamjibu, tena ushukuru waoni sasa na hivyo ulivyo, nina hakika kabisa kazi usingepata. Lifti ilifika wanapotakiwa kushuka, mlango ukafunguka. Mama yake alimshika mkono na kumburuza wawahi interview. Wale vijana wawili walisogea pembeni ili kumpisha mtu aliye nyuma yao aweze kutoka kwanza kabla yao. Alikuwa ni bosi wao amekaa kwenye wheelchair na wao walikuwa ni mabodyguard wake. Romi ni CEO wa kampuni ya Ala Group inayohusika na uzalishaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Pia walikuwa na viwanda vya nguo na bidhaa nyingine. Japokuwa Romi amepoteza uoni wake, lakini ni kijana wa kwanza tajiri nchini. Pia anatikisa sana mjini kutokana na mali alizokuwa nazo. Tangu apoteze macho yake anatumia wheelchair kutembea. Interview ilikuwa ikiendelea kama kawaida. Wanawake wengi sana wanasubiri kufanya interview. Zamu ya Shazma ilifika. Alitoka kijana mmoja na kuita, Miss Shazma. Hey, nipo hapa. Shazma alienda na kuingia kwenye chumba cha interview. Alimkuta Romi amekaa akamwambia, sogea hapa. Shazma alifuata maelekezo, alisogea karibu kabisa kwa Romi aliyekuwa bado amekaa kwenye wheelchair. Romi alianza kumshikashika Shazma, na kwa kuwa Shazma ni mfupi aliweza kumshika usoni. Shazma alishtuka akamuuliza kwa anaki, unafanya nini? Shazma alimsukuma mkono wa Romi na kutaka kuondoka. Romi alimvuta na kumshika tena usoni. Shazma alimshangaa. Hivi wewe una matatizo gani lakini? Mbona kama sikuelewi? Akawa anataka kujitoa ili aondoke, lakini Romi alimvuta na kufanya Shazma amwangukie miguuni. Macho yangu hayaoni, hivyo natumia mikono yangu kumtambua mtu. Nataka kujua sura yako ili nikufahamu vizuri. Wakati anaongea hivyo alikuwa anapitisha mkono wake taratibu kwa Shazma na kuanza kuushusha maeneo ya shingoni na kutaka kusogeza mbele ya kifuani kwa Shazma. Shazma alisimama haraka. Wewe mpumbavu, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Unaanzaje kunishikashika hivyo? Na hii nayo tunaita ni interview? Wanawake wote walioingia mwanzoni umewafanyia haya?
Kwa jinsi ulivyo, huna hata hadhi ya kunyanyasa. Lomi alimjibu, utakuwa chizi we kaka. Sio bure, mtu huoni lakini unafanya mambo ya ovyo. Lomi alimshika Shazima mkono na kumtuliza. Hautamani kujua kwa nini nimekufanyia interview mimi mwenyewe? Maana wenzako wote wamefanyiwa interview na sekretari wangu. Sasa nijue ili nigundue nini? Yaani hapa sitaki kugundua chochote. Yaani huyu mama ndio kataja haya yote sijui. Kaanzaje kunileta kwenye ofisi ya mtu mshenzi kama wewe? Lomi alicheka. Aisee, kumbe ndivyo ulivyo. Lomi alicheka. Aisee, kumbe ndivyo ulivyo. Naongea sana, umenichosha. Ulitegemea nitakaa kimya? Wewe sio mgeni kwangu. Hii ni mara ya pili tunakutana. Shazima alishangaa maana hakuwahi kumwona Lomi popote. Mara ya pili? Ya kwanza ilikuwa wapi na lini? Tumekutana mara moja kwenye lift leo hii. Kwenye lift. Shazima alitoa macho na kuanza kujichekesha. Ah, nawe ulikuwepo kwenye lift? Mbona sikukuona sasa? Nilikuwepo na nimesikia maongezi yako yote na kunisema kuwa mimi ni kipofu. Sasa kwani wewe si kipofu kweli? Lomi aliushika mkono wa Shazima kwa nguvu. Hebu niachie mkono wangu, unaniumiza. Lomi hakupenda kuitwa kipofu, alipata hasira na kuendelea kumminya mkono. Kwa hiyo unanifanyia haya yote kama kisasi? Kipi nilichosema ambacho sikuwa sahihi? Naomba niachie, unaniumiza. Shazima alihangaika hadi akaachiwa mkono wake. Naona wewe huna matatizo ya macho tu, hata moyo wako una matatizo. Ona ulivyoniumiza. Mkono wangu umeuminya, bora huruma, mpaka umekuwa mwekundu. Na nikwambie tu, hata upange kunilipiza kisasi hutaweza. Kwanza nimelazimishwa tu kuja hapa, na hii kazi siitaki kwanza. Umeniumiza hivi, umenisaidia. Huyo mwanamke huko nje atanielewa tu, kazi siitaki. Kaa nayo. Shazima alimaliza na kuondoka kuacha Lomi akaacha Lomi na kuacha Lomi kuishia pozi kabisa. Mida ya jioni Shazima alikuwa nyumbani pamoja na mama yake na ndugu yake Shadia, huku akipata chakula cha jioni. Mama, leo sikupita kwenye interview ya Ala Group. Unamdanganya nani? Ala Group wamesema umepita, lakini umekataa kusaini mkataba. Lakini hakijaharibika kitu, nimekusaidia kusaini, kwa hiyo ujijue tu kuwa wewe ni assistant wa Ala Group CEO. Na umeshaanza kazi rasmi muda wowote, hakukuhitaji uwe active. Mama, lakini mimi ndoto yangu ni kuwa mchoraji. Napenda kuchora, sitaki hiyo kazi. Pia nishapata kazi ya uchoraji tayari. Halafu mjui vizuri yule CEO, hana akili vizuri. Anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe ongea maneno yote lakini kazi utafanya. Shadia aliingilia maongezi yao. Mama, hiyo kazi mimi sijaipenda tu. Ningeenda mimi nikaone jinsi watu na pesa zao wanavyoishi kwa raha, sema haiendani na hadhi yangu. Ona sasa mama, hata Shadia anaona hiyo kazi haina maana. Mara simu ya Shazima ilianza kuita. Shadia akachungulia iliandikaje, ni Lomi ndiye anayepiga. Ehe, amepata wapi namba zako? Shazima pia alionekana kushangaa. Nilimuuliza mama. Mama, ulishika simu yangu? Mimi sikuwa na namba ya huyu kaka kipofu. Acha maswali, mpokelee simu bosi wako. Shadia alipoona hakuna anayepokea, alichukua simu ya Shazima na kwenda pembeni kupokea. Sauti yako na Shadia zinafanana, hata mimi nashindwa kutofautisha. Wacha aongee na bosi wake. Hawezi kujua, sema bosi la mabosi. Lomi alicheka. Ha ha. Yapo mengi ya mimi kusema, ila kwa sasa ningependa uje nyumbani kwangu niandalie kahawa. Usijali bosi. Shadia alimaliza kuongea na simu akarudi. Haya we dada, bosi wako akasema anataka kahawa ya moto na usiweke sukari, ndani ya dakika 15 huo umefika nyumbani kwake. Ha ha ha. Shadia alimcheka Shazima. Shazima akaanza kulalamika. Ona sasa, inakuwaje naenda kufanya kazi nyumbani wakati ameniajiri ofisini?
Kumbuka umepewa dakika 15. Badala ya kupoteza muda kwa kulalamika ni bora uwahi. Mpuuzi sana huyu, sijui ana lengo gani na mimi, yaani anakuwa kama katumwa vile. Lakini nitamkomesha tu, na mbona akanikuta? Je, nini kitaendelea? Fuatana na mimi msimuliaji wako Fazzoh katika episode ya pili.
Hey, no, I'll go in the studio, bro.
If one day I lose everything I have, would you stay here by my side? Baby, would you leave me dead?